Alafu nitamalizia mimi hapa na swali ambalo liliulizwa kitambo kwa mmoja katika mashekhi wa bid'a akashindwa kujibu, na hili swali halina jawabu, na wallahi mimi natoa challenge, mzushi yoyote anayesema kuwa hakuna vigawanyo vya tauhidi vitatu ajibu hili swali. Akishindwa kulijibu, hii ni challenge. Akishindwa kulijibu hili swali, basi hana budi isipokuwa kukubali hii ndio itikadi ya Uislamu. Tunkubaliana hapo? Aya. Akiweza kujibu hili swali, basi huyu atakuwa ashatunyamazisha wale wanaotuita mawahabi kuwa hawana hoja. Swali ni hivi, kwa mfano kukatokea mtu akakiri na kusema kuwa mimi nakubali kuwa Allah ndiye aliyeniumba na yeye peke yake ndiye anayenipa riziki na yeye ndiye aliyenipa uhai na atanifisha, hakuna yote mwingine isipokuwa yeye peke yake. Kisha akasema na naamini kuwa Allah ana majina na ana sifa nzuri sana amezitaja katika kitabu chake na sunna ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam, lakini mimi naabudu sanamu, ibada moja tu, swala tu, nataka kumswalia yule sanamu. Je, atakuwa Muislamu huyu? Huyu mtu alisema hivi atakuwa Muislamu? Sasa ngoja nikusaidie jawabu, sababu jawabu ni moja katika mawili, ima asiwe Muislamu, ima awe ni Muislamu, sio? Sasa nakusaidia ukijibu. Ukisema ni Muislamu, sisi tutakuuliza na Muislamu gani aabudu sanamu? Kuna Muislamu aabudu sanamu? Hakuna. Kwa hiyo utakuwa umenoa. Na ukisubutu ukasema si Muislamu huyu, utatuambia ni tauhidi gani ile aliposema kuwa Allah peke yake ndiye aliyemuumba, Allah ndiye anempa riziki, Allah peke yake ndiye anempa uhai, ndiye atakayemfisha na ana majina mazuri na sifa nzuri. Utatueleza pale alimaanisha nini ikiwa huyu bado hajakuwa Muislamu? Muelewa sijui? Haya, hii challenge mmeitoa kwa makhurafi wajibu. Hajibu mtu hata akiwa na kilemba kama tairi juu ya kichwa, wallahi hawezi kujibu. Ahlif lakum wallahi wa billahi wa tallah, hawezi kujibu. Na ndiyo maana yule gwiji wao walipoulizwa, na walikuwa katika mjadala wa tauhidi vigawanyo vitatu, akafanya swali nje ya mada, swali sasa tumelileta tena ndani ya mada. Msikimbia hapa na muambie awamu ili jawabu lake ni nini. Mkisema huyu si Muislamu, mshagawanya tauhid vigawanyo vitatu, sababu huyu anao tauhid katika kusema kuwa Allah ndiye aliyemuumba peke yake, anamshirika na yeye, na hapa asema na majina mazuri na sifa nzuri, lakini aabudu sanamu. Mkisema si Muislamu, mshagawanya tauhid. Mkisema ni Muislamu, tutawauliza Muislamu huyu anayeabudu sanamu alitoka wapi? Yani hivi nyinyi hamsomi katika Qur'an, wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah. Kwa Makureishi walikuwa wajua kuwa aliyewaumba ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndiyo tauhid ar-rububiyya, walikuwa wakiitakidi mpaka leo kufaru waitakidi, lakini wakafeli katika tauhidul ibada, wakawa wapeleka ibada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kuwa wao ndio waitakidi kuwa Allah ndio aliyewaumba na ndiye anawapa riziki na ndiye anafanya vitendo vyote wanavyovitakidi, lakini huku wakamshirikisha katika nini? Katika ibada, wakawa washirikina. Kwa hiyo hili swali naomba jawabu. Ikipatikana jawabu hapa hadi walan taf'alu, jawabu lake lipatikane hatta yashiba alghurabu, mpaka siku utakapomwona kunguru na mvi ndio utapata jawabu, na ile haliwezekani. Tafuta katika vitabu mpaka uwe kipofu, huwezi kupata jawabu lake hili swali, isipokuwa ukijibu tu utaingia katika ule mtego wa kuwa lazima ukubali kuwa ulikuwa wahadaa watu kuambia kuwa hao waitakidi miungu watatu. Si kweli.
Tumeelewana?